Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumai tutakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Tunafahamu mwezi huu tarehe 31 mwaka 2024 historia inaenda kuandikwa kutoka kwa Hassan Mwakinyo kama ataweza kutetea ubingwa wake wa WBO Africa au ubingwa huu atakuwa ameshindwa kuutetea na utaenda kwa Patrick Allotey, moja kati ya mabondia ambao wana rekodi kubwa katika mchezo wa masumbwi hususan katika bara la Afrika. Hassan Mwakinyo ameenda kukutana na hiki chuma. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kukusomea kile ambacho amekiandika mdau kuelekea kwenye hili pambano, akimshauri Hassan Mwakinyo wakati anaenda kukutana na Patrick Allotey. Lakini pia nawe pia nitaacha mjadala kwa ajili yako kuchambua hiki ambacho amekizungumza mdau kuelekea kwenye hili pambano, lakini pia nitakupa rekodi chache kwenye hili pambano ili sasa na wewe uweze kupata nafasi ya kuchambua mchezo utakuwaje endapo Hassan Mwakinyo atapata nafasi ya kupanda ulingoni, endapo Hassan Mwakinyo ataweza kutetea taji hili la WBO Africa. Yes, mdau anaandika anasema, zimebaki siku chache kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey, lakini kwa rekodi ya mpinzani huyu ambaye nimeisikia na kuiona, mimi nadhani Hassan Mwakinyo ana kila sababu ya kuweza kujiandaa vizuri, kwa sababu jamaa ana ubingwa wa WBO Africa, amecheza na kuutetea mara kadhaa, lakini pia amekuwa na ubingwa wa WBC Africa, ameucheza na kuutetea mara kadhaa. Rekodi yake tu inaonyesha ni mtu gani ambaye anatisha kwenye mchezo wa masumbwi. Lakini cha pili, Hassan Mwakinyo ana kila sababu ya kujiandaa kwa uzuri, kwa sababu ni moja kati ya bondia ambaye ana uzoefu mkubwa hasa hasa kwenye ubingwa wa WBO. Anafahamika yeye Hassan Mwakinyo amefahamika baada ya kuutwaa pale Zanzibar. Zairi shairi ya kwamba ana kibarua kigumu cha kuweza kutengeneza rekodi mpya kwa huyu mwamba mwenye rekodi kubwa. Nimeona utofauti wa Allotey pamoja na Hassan Mwakinyo. Mwakinyo alipata nafasi kucheza katika taifa la Uingereza, sawa, kuna michezo ambayo alipata matokeo na kuna michezo ambayo alipoteza, lakini huyu mwamba ana rekodi ya kucheza katika taifa la Marekani. Marekani ni sehemu ambayo tunafahamu ina teknolojia kubwa sana sasa katika mchezo wa masumbwi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ukiniambia Uingereza na Marekani, naona wazi kwamba Marekani ndiyo kuna uwezo mkubwa kuliko nchini Uingereza. Lakini pia huyu jamaa amecheza nchini Marekani akiwania ubingwa kubwa. Kwenye rekodi yake nimeona amewania ubingwa wa WBO pale nchini Marekani, lakini pia nimeona amewania ubingwa wa WBC japo hakupata matokeo ya ushindi. Hassan Mwakinyo amecheza katika taifa la Uingereza. Yes, amecheza pale nchini Uingereza, lakini amecheza ili kukuza kara yake na sio kuwania ubingwa wowote. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Nilimsikia mwenyewe Hassan Mwakinyo amesema zile game ambazo amecheza nchini Uingereza kuna zingine aliziomba ili kukuza kara yake. Yes, alitumia ubongo sana, lakini hakupelekwa katika hali ya ushindani. Hiki ndicho ambacho namsihi sana Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye hili pambano, asibebe umaarufu wala uzoefu wa kupata matokeo ya siku za nyuma. Anaenda kukutana na fundi haswa kwenye mchezo wa masumbwi. Lakini pia Hassan Mwakinyo lazima awe na hasira, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wanabeza kusema kwamba huyu mpinzani sio sahihi kwa Hassan Mwakinyo. Kwa wanaofahamu mchezo wa ngumi watakubaliana na mimi kwamba Patrick Allotey ni bondia mzuri sana ambaye anaenda kukutana na Hassan Mwakinyo. Miongoni mwa mabondia ambao wamepata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo kwa uzuri, tukiachana na Liam Smith pamoja na Julius Indongo, basi Patrick Allotey naye anaingia. Namtakia kila laheri Hassan Mwakinyo kwenye hili pambano, lakini kwa upande wangu Hassan Mwakinyo akipoteza sitashangaa. Msinukuu vibaya, nazungumza hivi kwa sababu anaenda kukutana na bondia mwenye uwezo kweli kweli. Kama kuna mtu wa kunipinga basi tutakutana kwenye comment. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika mdau akidai ya kwamba Hassan Mwakinyo ana kila sababu ya kuweza kujiandaa kwa uzuri kwa sababu anaenda kukutana na Patrick Allotey mwenye uwezo mkubwa kweli kweli, na sababu yake kubwa anasema ni bondia mwenye rekodi ya kutoa ubingwa wa WBO na WBC Africa. Sasa anaenda kucheza na Hassan Mwakinyo ambaye ana ubingwa wa WBO Africa, lakini Hassan Mwakinyo mwenye kibarua cha kuutetea. Sawa, mdau anaishia hapo. Mimi nikusogezee tu rekodi za Hassan Mwakinyo, lakini pia nikusogezee rekodi za Patrick Allotey kwa ufupi, ili tuweze kuona ni jinsi gani sasa hili pambano linaenda kuchukua sura gani endapo wakali hawa wawili watakutana hiyo tarehe 31 mwezi wa 5.
Mwaka huu 2024. Tukianza kwa Hassan Mwakinyo, yes, rekodi yake kwa ukubwa kabisa ni ubingwa huu wa WBO Africa ambao anaumiliki kwa sasa. Aliupata pale Amaan Complex visiwani Zanzibar baada ya kumchapa bondia Mghana Elvis Ahog, pambano ambalo tulimshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya technical knockout. Na sasa Hassan Mwakinyo anaenda kukutana na Patrick Allotey pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam kwa ajili ya kutetea ubingwa huu wa WBO Africa. Mwakinyo ambaye ana jumla ya mapambano 25, ameshinda 22, kupoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Yuko division ya middle akiwa mwenye hadhi ya nyota 3. Kidunia anashika nafasi ya 43 kati ya mabondia 1705, wakati katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 27. Mara ya mwisho kukutana ulingoni, Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya technical knockout, ni pambano lake lile ambalo ametoa ubingwa wa WBO Africa. Lakini pia kwa mwaka huu 2024 dhidi ya Patrick Allotey, Hassan Mwakinyo litakuwa pambano lake la pili baada ya kucheza Januari, na sasa anaenda kucheza mwezi huu dhidi ya Patrick Allotey. Yes, Patrick Allotey ni moja kati ya mabondia ambao ameanza career boxing muda mrefu kidogo, mwaka 2006, wakati huo Mwakinyo akianza mwaka 2015. Kwa hiyo wana utofauti mkubwa sasa kwenye uzoefu wa ulingo, na ndio maana Patrick Allotey ana jumla mapambano 48 akiwa ameshinda 43, mpoteza matano, akiwa hana sare hata moja. Yuko division ya super welter akiwa na hadhi ya nyota 2. Kidunia Patrick Allotey anashika nafasi ya 122 kati ya mabondia 1971, wakati huo pale nchini Ghana anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 35. Na ndio huyo sasa anakuja kukutana na Hassan Mwakinyo pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, akiwa na kumbukumbu ya kuweza kupata matokeo ya knockout pambano lake la mwisho mwaka 2023 dhidi ya bondia Emmanuel Allotey, pambano ambalo lilipigwa pale pale Accra, Ghana. Yes, ni kweli ana rekodi hizo za kuweza kutoa ubingwa wa WBO Africa kwenye super welter, lakini pia ni bondia mwenye rekodi ya kuwa bingwa wa WBC kwenye super welter pia, akiwa na rekodi pia haya mataji yote kuyatetea. Je, kwa hii rekodi chache ambayo nimekusogezea na kile ambacho amekiandika mdau kusema kwamba Hassan Mwakinyo akipoteza pambano hili hatashangaa kutokana na ubora wa mpinzani huyu ambaye ametoka pale nchini Ghana. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kuelekea kwenye hili pambano kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.